3 na tutayasoma yote. Neno la Mungu linasema, kisha Daudi akasema,
Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu wakaondoka katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshet mwana Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshet. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata kumwagilia mbwa mfu kama mimi? Kumwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na nyumba yako nimempa mwana wa bwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake apate chakula ale, lakini Mefiboshet mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Ni mara ya pili mfalme anasisitiza Mefibo kula mezani pake. Basi Siba huyo alikuwa ni mwana na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda haya yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari za Mefiboshet, mfalme alisema atakula mezani pangu kama mojawapo wa wana wa mfalme. Ni mara ya tatu inarudiwa kauli ile ile. Huyo Mefiboshet alikuwa na mwana mdogo, jina lake aliitwa Mika, na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboshet. Basi Mefiboshet akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu ulikuja kwa ajili yetu. Hata kama tunakutenda dhambi mara kadhaa, lakini bado mpango wako wokovu unatutafuta. Kwa somo la leo tukumbusha kwamba unatutafuta na uko tayari kutupokea na uko tayari kutualika katika makao yako. Kwa jina la Yesu Mungu kushukuru, amina. Muda kidogo kabla ya haya kutokea, Sauli akiwa ni mtawala, akiwa na vijana wake, wanaenda vitani. Wakiwa vitani wakipigana, Sauli anapoteza vijana wake wote. Anabaki Sauli na mtumishi wake ambaye kazi yake kubwa ni kubeba silaha za mfalme. Sauli akiangalia vita anatambua kwamba hapa siwezi kutoboa, hapa siwezi kutoka. Akitafakari anaona kwamba kwa mazingira haya automatically nitauawa. Vita vinapiganwa Gilboa. Sauli kwa kuona mazingira hayo anaona hapa jambo ni moja tu, I should commit suicide. Lakini nitafanyaje? Anamuita mtumwa wake anayebeba silaha na anamshawishi kwamba uniue, lakini mtumwa wake anakataa kumuua bwana wake. Ndipo Sauli anaamua kujitupa kwenye ni kisu au ni panga lake na anauawa.
Taarifa zinakwenda kwenye taifa ya kwamba mfalme na vijana wake wote wamefariki. Kumbuka Sauli na vijana wake, mmojawapo anaitwa Jonathan. Jonathan alikuwa na kijana mdogo. Unaposoma Samuel wa pili sura ile ya 4, mstari ule wa 4 anasema, naye Jonathan mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa na kilema cha miguu, alikuwa amepata miaka 5 habari za Sauli na Jonathan zilipofika Israeli. Pale ambapo mfalme anapigana na anapoteza maisha na vijana wake wote wanakufa, taarifa zinarudi ya kwamba mfalme amekufa. Hivyo automatically vijana wake pia wote wamekufa. Aliyebaki ni mjukuu wa mfalme na mtoto wa Jonathan. Lakini pale nyumbani walikuwa na mtu ambaye ana take care ya yule binti au yule mtoto. Tunamuita yaya au house girl and so forth. Baada ya taarifa hizi, yule binti au yule mjakazi anatambua kwamba kama mfalme ameuawa, automatically watatafuta chain yote ya mfalme au wale wote ambao is blood related na mfalme wauawe. Anakumbuka ndani ya nyumba yupo kijana mdogo wa miaka 5 aitwaye Mephibosheth. Hivyo anaamua kumchukua yule kijana na kukimbia naye. Wakiwa wanakimbia na yule kijana, kwa bahati mbaya mjakazi akamwangusha yule mtoto, na yule mtoto akapata shida ya miguu na kuwa kilema. Lakini hakuishia hapo, wakakimbia wakafika katika sehemu moja inaitwa Lodebar, nchi ambayo ni kame, nchi ambayo is not as a green pasture land, lakini nchi ambayo ni kama jangwa. It meant something. Leo usiku ni mjukuu wa mfalme, mtoto wa kijana wa mfalme. Kesho asubuhi anaamkia katika jangwa. It means something kuwa katika nchi ya Lodebar. Kijana anakuwa na maisha mazuri, maisha yenye furaha, maisha yenye amani, mjukuu wa mfalme. Leo hii anakuwa ni mkimbizi. Najua huwezi ukaelewa yale ambayo moyoni mwa Mephibosheth anayapitia, kutoka kwenye nyumba ya mfalme kwenda kuishi kwenye nchi ya jangwa. Najua huwezi ukaelewa, lakini kuna watu ambao wanaelewa kuwa katika nchi ya Lodebar, pale ambapo unaondoka nyumbani unaisikia sauti ya baba na mama, lakini unaporudi unaisikia sauti ya mzazi mmoja. Unapouliza unaambiwa mmoja ameshafariki, tumemzika. Mtu huyu anaelewa maana ya kuwa katika nchi ya Lodebar, kuwa jangwani. Yawezekana leo hii ulipoanza form 1, form 2, you were doing better in the class, lakini nafika hatua unafeli na unashindwa kuelewa. Mtu huyu anaelewa kuwa katika nchi ya Lodebar. In this planet Earth, life can change so quickly at any time. Usiku ni mjukuu wa mfalme, kesho yake anaamka si mjukuu wa mfalme tena, ni mkimbizi katika nchi nyingine. Sio wote tunaweza kuelewa kubadilikiwa na maisha. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, anasema alikuwa na ndugu yake, kwa bahati mbaya akaenda benki kuchukua mkopo kwa kutumia nyaraka za kampuni yake. Badly ni kwamba akachukua is a billions of money, then akapotea. Deni linakuja kwenye kampuni without knowing how this money has been taken out. Sio wote tunaweza kuelewa maana ya kubadilikiwa na maisha. Mtoto wa Jonathan anaelewa maana ya kubadilikiwa na maisha. You have it all today, you lose it everything tomorrow. We know how it means to cry all the time. Kuna watu ambao they are crying all the time. Unaweza usiwaelewe, ni kwa sababu tu uko Yerusalemu na yeye yuko Lodebar. Huwezi ukamwelewa. Unaweza kuona kwamba ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa, ni kwa sababu tu yupo Lodebar. Hivyo taarifa zinaendelea ya kwamba mfalme kauawa na vijana wake wamekimbia, wameuawa. Mjukuu pekee ndiye aliyesalimika pamoja na kijakazi anayetekea ya mjukuu huyu. Baada ya miaka 17 kupita, ndipo mfalme Daudi anakuja kuwauliza watumishi wake. Baada ya Sauli kumaliza muda wake, Daudi akaja kuwa mfalme. Ndipo baada ya miaka kupita 17, ndipo Daudi anauliza habari za Mephibosheth. Ngoja nikwambie, it doesn't matter for how long you have been suffering to something, just know this, sauti ya Mungu ipo siku itakuita. Haijalishi nimeumia kwa miaka mingapi. This man amekuwa Lodebar for 17 years. Ndipo mfalme anamkumbuka. It doesn't matter for how long you have failed. Tambua sauti ya Mungu itakuita. Lakini fahamu hivi, ukombozi wangu mimi na wewe si mpango wangu, ni mpango wa Mungu. And by the way, kuenda mbinguni wewe, kuto kuenda hakumwathiri Mungu chochote. Just imagine usipoenda mbinguni Mungu anapungukiwa nini? Nothing. Ni mpango wa Mungu kututafuta na kutuokoa. Hivyo Daudi anafanya mpango wa kutafuta masalia ya Sauli. Na ndipo anauliza katika utawala wake ya kwamba hakuna mtu hata mmoja aliyesalia. Ndipo anaambia kwamba mtumishi mfalme, yupo kijana mmoja anaitwa Siba, alikuwa ni miongoni mwa watumishi wa Sauli. Na anatuma ujumbe, nendeni mwite Siba. Siba anakuja mbele ya mfalme. Na Siba anaulizwa maswali kama ifuatavyo. Na anapoulizwa swali, swali moja tu ya kwamba je, kuna mtu yeyote aliyesalia wa nyumba ya Sauli? Jibu lilikuwa ni ndio au hapana. Siba anakwenda more extra. Kuna nyakati tunauliza maswali ya short answers, tunajibu essay questions. Kuna swali au kuna nyakati tunaulizwa essay questions, tunajibu short answers. Tunakwenda kinyume na utaratibu. Jibu la Siba lilikuwa ni moja tu, ndio au hapana. Siba anakwenda more extra. Anasema ni kweli mfalme, yupo mtu wa namna hiyo, yupo na anaishi sehemu fulani. Niulize swali, hivi mfalme aliuliza ya kwamba huyu mtu anaishi wapi? Hakuna. Tupo watu ambao we are very good to speak about the others people life. Wapo watu ambao they are so very good, intelligent kuongelea maisha ya watu wengine. Siba hakuulizwa the story of the man. Kaulizwa tu ya kwamba is there anyone? The answer was yes or no. The man goes far beyond. Anatoa ya kwamba yuko sehemu fulani. Hakuulizwa. Siba ana represent people who tend to speak about what they have not been asked to speak. Tunakuita, he, tuambie ilikuweje, he, hapa nilifanya hivi, lakini na fulani. Hatujakuuliza what? Siba haujaulizwa about where he's living au how he is. Siba goes far beyond. Lakini tupo wengi wenye tabia kama za Siba ambao ni wepesi kuzungumza madhaifu ya wengine kuliko kuzungumza makubwa na mafanikio ya watu wengine. Ninakuombea Mungu akuepushe na kina Siba. In this world tungesema Siba kwa lugha yetu ya mtaani is like a snitch. Alikuwa ni mtumishi wa nyumba ya Sauli, anaifahamu vizuri nyumba ya Sauli na anafahamu ya kwamba okay, kwa taratibu zilivyo, mfalme akifa automatically lazima ile damu yake ndiyo iendelee kushika utawala, na endapo kama ni mtawala mwingine ameshika, automatically yule mtawala ana uwezo wa kulipiza kisasi. Siba anafahamu automatically mahusiano ya Daudi na Sauli alivyokuwa. Anajua how many times Sauli ali attempt kumuua Daudi, anajua. Hivyo anapoulizwa habari ya Siba, automatically anajua kwamba okay, mfalme anataka kulipiza kisasi. Kwa hiyo anachoanza kujibu ni kumrahisishia njia mfalme. Okay, yes bwana, yupo somebody na anaishi sehemu fulani, ili wasipate tabu.
Lakini anakwenda more far beyond. Anaeleza udhaifu wa huyo kijana kwamba ni kilema, ili kumwambia mfalme, mfalme sikia, huyu mtu anaishi sehemu fulani, lakini pia ni kilema, unaweza ukapiga ukaua ukamaliza. So what comes to his mind ni kwamba mfalme anatamani kulipiza kisasi kwa nyumba ya Sauli. Lakini nikwambie jambo moja, Daudi hakujali everything of what was spoken. Ngoja nikwambie, Mungu anapokuwa na wewe, it doesn't matter what people speaks about you. Doesn't matter. Watasema okay, mbona yule hate girl ndio ni muongo sana, ni mwizi sana. Fine, he's he. Utaambia hey, mbona yule mzee wa kanisa? Yes, achana naye kabisa yule, yani achana naye, yani achana naye. Umemwona mtaaluma wa shule? Yule, yani achana naye kabisa, yani weka mbali. We have those people. Lakini ngoja nikwambie, mpango wa ukombozi wa Mungu kwa mwanadamu haujali, regardless I'm sinful to that stature or otherwise, Mungu ana mpango wa kumkomboa mwanadamu at any cost. He's there for us. Hivyo Daudi hakujali what they have told him about the son of Jonathan. Anatuma, nendeni kamchukueni na mumlete. Hivyo magari ya farasi yanatoka, vumbi linatimka, tunakwenda kwenye mji wa Lodebar. Tunafika Lodebar, tunamkuta mtoto ambaye ni kilema cha miguu na anachukuliwa anapelekwa kwa mfalme. Ninafikiria hivi, yawezekana wakati anachukuliwa, yawezekana watu walisema okay fine, alijificha kapatikana. Yawezekana wengine walishangilia, yawezekana wengine walihuzunika kwamba alijificha, lakini mfalme after 17 years kampata na hatimaye tunaamini anakwenda kuuawa. There are those people. Kuna watu naona yawezekana kwa maisha ulio nayo, wapo watu ambao wanaweza kuona kwamba hautafika popote. Kwa Ukristo wako hautafika popote. Yawezekana ulijitoa na kubatizwa kuwa Mwadventista Msabato na kelele zilipigwa ya kwamba okay, umechagua hivyo, hautafika popote. Tunaacha kulipia tuition fee, hutafika popote. When I was in a form 2, nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa si Mwadventista Msabato. Baadaye akakubali kuwa Mwadventista Msabato. Nyumbani ikawa ni kivumbi na jasho. Jumamosi they don't accept him to go to the church. Anachokifanya, anachukua nguo, anaweka kwenye begi, anavaa uniform as if he's going to school. Akifika njiani anabadilisha aenda kanisani. Baadaye mchezo ukatambulika. Anasema kijana anasema alipigwa to the extent ya kwamba ali lose sense at the first time. Yaani mtu ambaye amezimia. Wakapepea, wakapepea, akarudi into normal. Mzee akarudi tena akapiga for the second time, kapoteza fahamu. He was beaten severely for several times kwa sababu tu amekubali kumkiri Kristo. Hivyo Jonathan mtoto wake anapochukuliwa, wapo wengi ambao waliona kana kwamba yawezekana ndiyo mwisho wa kijana huyu, yawezekana ndiyo hatima yake imefika, hana tena sehemu katika maisha haya. Hivyo kijana anachukuliwa na kuletwa kwa mfalme. Fungu la 6. Basi Mephibosheth mwana Jonathan mwana wa akaanguka kifudifudi akasujudu akasema Mephibosheth, I mean Daudi akasema Mephibosheth, naye akaitika mimi hapa. Daudi alitamani kumwona Mephibosheth despite ya udhaifu aliyoambiwa, he was eager to see this man. Ngoja nikwambie, don't worry about your situation. Mungu anatamani kukuona jinsi ulivyo. Si wanakuta ni mwongo, it's fine. God wants you as you are. Wanakuta ni mwizi, it's fine. God wants to see you as you are. Despite ya kilema ulicho nacho, God wants to see us as we are. Hivyo Daudi anamuona Mephibosheth na anaweka katika conversation, na ndipo Daudi anamwambia okay, nitakutendea mema, na anaahidi mengi, lakini ndipo Mephibosheth anatoa kauli hii ambayo ndio lilikuwa ni fungu la siku ya leo. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Listen this. Daudi hakumtukana Mephibosheth Kwamba yeye ni mbwa. Ni Mephibosheth yeye mwenyewe ndiye alijiita mbwa kama mimi. Ngoja nikwambie, dhambi imetupelekea katika mazingira ya kujidharau jinsi tulivyo. Dhambi imetupelekea mazingira ya kujidharau jinsi tulivyo. Mephibosheth alipojitazama na kujiona alivyo, akaona okay, mimi ni kilema, I have nothing. Mfalme ananiambia utanitendea mema. Siwezi kutembea na wewe, siwezi kukupa ushauri, siwezi kwenda vitani. I'm just like a dead dog. Kuna nyakati yawezekana tukawa ni kama mbwa mfu. Dhambi zikatufanya tusitambue thamani yetu. Mephibo hakutambua thamani yake na alijiona kana kwamba hafai kuishi katika jumba la kifalme. Hivyo anamwambia, utanitendea nini mbwa kama mimi, mbwa mfu kama mimi? Mephibo alijielewa hali yake. Je, mimi na wewe tunaelewa hali zetu za kiroho? Are we are basing at pointing someone instead of knowing our own weakness? Mephibo anatukumbusha kwamba tunapokuwa miguuni pa Mwokozi tutambue thamani zetu na tutambue thamani ya yule aliye mbele yetu. Mephibo akitambua kwamba aliye mbele yake ni mfalme, akasema kwamba I'm just nothing unto thee. I'm just nothing. Hivyo akaona kwamba hafai na kujiona kwamba ni kama mbwa mfu. Try to look at your situation. Heaven is struggling for your life. Yaani nikwambie, unaona unafeli, it's fine, unafeli. Lakini mbingu ina mpango kabambe ya ukombozi wa maisha yako. Dhambi imeshusha thamani yangu, dhambi imeshusha thamani yako. Ndipo baada ya hayo yote Mephibosheth kwenda mbele ya mfalme na mfalme kutoa ahadi. Na moja ahadi alisema ya kwamba ndipo mfalme, ile fungu la 6 la 7 anasema Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Jonathan. Why kwa ajili ya Jonathan? Unaposoma historia ya Daudi na Jonathan, wana maisha fulani ambayo it is a very very good kind of friendship. Wakati baba yake na Jonathan anatafuta mbinu maelfu za kumuua Daudi, Jonathan aliplay part kubwa sana ya kuokoa maisha ya Daudi. Hivyo Daudi anakumbuka matendo ambayo Jonathan alimtendea na yuko tayari malipo kwa mtoto wake. Nikuulize, do you have a friend with benefit ambaye siku moja anaweza akasimama kutetea yaliyo yako? Do you have that friend? Kazini, do you have a friend ambaye ukiondoka he can stand and speak good about you? Do you have that friend? In the dormitory, yule ambaye unajua ukitoka ataongea mema kuhusu wewe. Do you have that friend? Nikiwa shule advance, nilikuwa na rafiki yangu mmoja very very close. Jairo na tumesoma naye shule moja, we know these stories. Sikuwa mwanafunzi ambaye nilikuwa ni mwema sana, hapana. Mmoja wa wanafunzi ambao ni watoro, lakini watoro wasiokamatika nilikuwa ni mimi. Naondoka Jumapili, narudi Jumatano. Takali Hamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili na siku narudi Jumatano. Kwa nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye anajua nikiondoka shule anajua Isaya hayupo. Roko zote atanijazia nipo. Na anajua Isaya yuko wapi. He knows. A friend with benefit. Despite ilikuwa si jambo jema, lakini he is a friend of benefit. Nikiondoka he can cover my situation. Na sikuwahi kukamatwa kama ni mtoro wala kupelekwa discipline kwamba ni mtoro. But for the 2 years, kama nikihesabu miezi ile ya kusoma, kama ni faithful nikihesabu haizidi miezi 3 ambayo ukihesabu siku. Do you have a friend with a benefit ambaye anaweza akasimama badala yako, au ambaye anaweza akatenda mema kwa kizazi chako hata kama umeondoka, au ukiondoka your history is gone? Jonathan na David wana somo kubwa sana kwetu sisi kuhusiana na urafiki wa kuchagua. In fact, hauwezi ukawa na marafiki wa watu wote. That is impossible. We differ in hobbies and interest. Lakini je, do we have friends with the benefit? Unapotafuta rafiki, tafuta rafiki ambaye atakuwa msaada kwako hata pale ambapo hauna nafasi ya kuwepo. Lakini let me tell you this, life has a way of humbling people.
Yaani nikwambie, baada ya haya yote Mefibo anapewa ahadi na mfalme. Kumbuka kuna mtu anaitwa Siba. This man is a very different person. Siba. Siba ambaye alinena kinyume. Yaani kama ingekuwa ni maisha leo ningesema Siba alimsiginia kunguni Mefibo ili ya kwamba atendewe hiana. Kijiti kinageuka. Kuna wimbo mmoja nadhani haupo katika kiteolojia. Mimi sio mwanateolojia mzuri, lakini haipo kiteolojia vizuri kwa sababu God does not work to count on whatever. He does it just because he is God. Kuna wimbo unasema wasio kusalimia siku moja watafanyaje? Yeah, yani kuna watu ambao they hate you today, but there is a day they will just give you respect. Ngoja nikwambie, kuna watu mko hapa mnawadharau sana. Unaona ni mtu anayefail darasani, it's fine anafail, unamdharau. There is a point that person unayemuona, he will be a different person. Yupo mfano mmoja alinamtoaga mkuu wa shule, jamaa mmoja alitamani kumfukuza shule akamrudisha shule, but nowadays he's a very great person in this world. Then nikwambie, life has a way of humbling people. You never know your tomorrow. Mimi na rafiki yangu ambaye tulikuwa hivyo O level secondary Ndembera, was very friend. Lakini saa hizi yeye ana maisha yake, ni mtu ambaye 24 hours anatembea na silaha kiunoni. He's a very great person. Na ni mtu ambaye anamlinda mtu mkubwa serikalini. Lakini na darasani hakuwa good as I was. Ni mtu ambaye kama mimi nikiwa na 1 basi automatically ana 4. But we are very very close. Kama ningemdharau kwa 4 yake, leo hii he's a very great person. At the time nimepata ajali Sumbawanga, he was one of the people ambaye alinisaidia to simplify issues za polisi. Life has a way of humbling people. So do not despise anyone. Usimwone hapo kamwona, okay, huyu ni kimori anifai, huyu ni nani anifai. My friend, life has a way of humbling people. Tuwe wanyenyekevu. Tuheshimiane, si kwa sababu I have something. Nisimheshimu mkuu wa shule just because ni mkuu wa shule. Nisimheshimu mwalimu jela just because ni discipline master. Nisimheshimu uncle mkuu just because ni elder person. Heshimianeni kwa sababu sisi wote tu wana na binti za Mungu. Hiyo tu inatosha kumpa heshima yeyote unayekutana naye. Ila ukijali what he has and what he doesn't have, there is a point life will lead to something you have never had a thought of it. Baadaye Mefibo anapewa ahadi na mfalme, ahadi ya kwamba atakula mezani kwa mfalme. Na moja ya jambo ambalo lilitokea ni hili. Siba aliyekuwa ndiye msagia kunguni kwa Mefibo ili Mefibo atendewe hiana, jambo hili linatokea. Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. Anaambiwa Siba ya kwamba zile mali zote za Sauli zote na vyote alivyo navyo nimempa mwana wa bwana wako. Yaani kampa yule aitwaye Mefibosheth. Kwa hiyo Siba anatangaziwa ya kwamba okay, huyu uliyemuona hafai, huyu uliyemuona ni kilema, uliyemuona ni kwamba hawezi kuwa na mimi, ndiye atarithi mali zote za Sauli. Just imagine, mali za mfalme mali ngapi? Wale wewe ukiambiwa ulisi mali za baba yako, how happy will you be? Mefibo anapewa mali zote za mfalme zote. Na cha ajabu ni hiki, nawe utamlimia nchi hiyo. That's too bad thing. Mashamba yote ya mfalme Sauli. Siba anaambiwa okay, Siba wewe si ulitupatia habari za mtoto huyu, si unamfahamu? Ndio. Si ulisema ni kilema? Ndio. Anaishi wapi? Ndio. Sasa tunatafuta mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo Siba, mashamba yote ya Sauli utayalima. Sio wewe peke yako, wewe na wanao na watumwa wote. Kwa hiyo Mefibo anafika hatua ya kwamba Siba ndiye mjakazi wake, atalima mashamba yake yote, not only about Siba but also watoto wa Siba na watumwa wa Siba wote. Na Siba alikuwa na watoto 15.
Na watumwa 20. Ukicount 35 people. Watoto 15, watumwa 20, 35, ongeza Siba 36, ongeza mke wa Siba, wanakuwa wote ni watumwa wa Mefibo. Guys, life has a way of humbling people. Lakini nikwambie hivi, baada ya haya Siba kumtokea, Mungu atusaidie kutuepusha na kina Siba. Mungu atusaidie tuwe na marafiki kama Daudi na Jonathan. Marafiki ambao they can stand on our behalf and they can do better even if we are not there. Mefibo anapewa ahadi tatu na mfalme. Kauli moja inajirudia mara tatu ya kwamba atakula mezani kwa mfalme. Ngoja nikwambie, yawezekana nikawa nawaza kwa nini Mefibo angesingepewa kuwa mkuu wa majeshi? Kwa nini Mefibo asingepewa kuwa waziri? Kwa nini Mefibo angesingepewa kuwa mtu fulani, a great person in the government? Mfalme anachagua ya kwamba huyu mtu atakula mezani kwangu, na kitakachomtoa mezani kwangu ni kifo na kifo pekee. Ngoja nikwambie, Mefibo angechukuliwa kwenda jeshini, wangetambua udhaifu wake, maana ni kilema, hawezi kufanya lolote. Mefibo angeweka kuwa ni kiongozi au kwenye gwaride la kupiga gwaride, Mefibo angeonekana udhaifu wake, maana angesinge uweza kupiga gwaride, ni kilema. Mefibo angewekwa ni kiongozi, udhaifu wake ungeonekana, angetembelea the wheelchair. Mfalme anamwambia Mefibo, utakaa mezani kwangu. Let me tell you this, when we are at the table, the ground is flat. Tunapokuwa mezani, the ground is flat. Hatuwezi kuona madhaifu tulio nayo, yanafunikwa na meza. Tukikaa mezani, hutaweza kujua ni nani ni kilema, ni nani ana udhaifu. The ground is level. Je, nikwambie, katika jambo ambalo hutakiwi kukosa katika maisha yako yote, fanya unavyoweza kufanya, tenda unavyoweza kutenda, usije kukosa kuwepo mezani pa mfalme. Mungu ameenda mbinguni kutuandalia makao. Tutakaa kwenye meza ya kioo. My friend, do whatever you can, never miss to be at the king's table. This where our shortcomings are not seen. Our sins are no longer. Our evils are no longer. We all look the same at the table. At the king's table hides our weakness. Chase your dream. Live your life. Don't miss your place at the king's table. Do as you can. Soma utakavyosoma. Fanya utakavyofanya. Never miss to be at the king's table. Yaani nikwambia rafiki yangu, mpango wa ukombozi wa Mungu kwa mwanadamu ni hakika na ni swala ambalo mbingu zimedhamiria. Kama vile Daudi alivyodhamiria kumtafuta masalia ya Sauli, despite of what they have been told him, but he still did what he is supposed to do. Huyo ndio Mungu wetu wa mbinguni. Hajali our weakness, hajali dhambi zetu, hajali how people speaks about you, hajali how long you have been suffering. This man has been suffering for 17 years, from 5 of age plus 17, 22 years, ndipo anakutana na Daudi. Does it matter for how long? What we're supposed to do, never miss to be in the king's table. Yawezekana miongoni mwetu tupo ambao tunaishi Lodebar. Tuna changamoto nyingi, tuna shida nyingi, tuna mambo ambayo ni mengi yanatusibu, tuko Lodebar. Lakini kwambie, sauti ya Mungu bado ingali inakuita. Sauti ya Mungu bado ingali inaniita. Kutoka Lodebar na kwenda kuishi kwenye nyumba ya mfalme. Not only this, kula pamoja na mfalme, na kitakachomtenga mezani pa mfalme ni jambo moja tu, kifo na kifo pekee.
Usikubali kumiss kuwepo kwenye meza ya mfalme. Yawezekana ni ombi langu, ni ombi la kwamba Kristo nisaidie katika udhaifu wangu nilio nao, katika changamoto nilio nayo, nisaidie nisimiss kuwepo kwenye meza ya mfalme. Kama ni ombi lako na nia yako, simama pamoja nami kwamba despite whatever I am, whatever I face, please Lord help me not to miss being at the table. Dhambi imeshusha thamani yangu, dhambi imeshusha thamani yako. Na hivyo kuna nyakati tunaweza tusione thamani zetu kwa Mungu. Kuna nyakati tusione thamani zetu kwa watu wengine. That doesn't matter. The grace of our Lord has the power to change and transform our lives. Hatuingii mbinguni kwa sababu ya tulivyo navyo au ulivyo navyo, ila ni kwa sababu tu ya neema na neema pekee. It does not matter what you are passing through, God is watching you. God is watching me. May the Lord help us. These people who are here, siku moja tuonane kwenye meza ya mfalme mbinguni. Hata kama tutapitia changamoto duniani tusionane, whatever the case will happen, how many years we not meet, let us meet at the king's table where the ground is flat. Our pastor and our chaplain, may I call upon the prayer for these people and us together, that may the Lord help us not to miss to be at the king's table. Despite of our sinful stature, let us not miss being at the king's table.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya ibada ya leo. Asante kwa neno hili ambalo limekuja kwa wakati. Kila mmoja wetu Baba unatufahamu, unafahamu namna tulivyo, unafahamu mapungufu tulionayo. Wakati mwingine tunakata tamaa, wakati mwingine tunadhani ya kwamba hatuwezi kuwa sehemu katika ufalme wako. Baba, ninakushukuru kwa namna ambavyo leo umetukumbusha namna unavyoshughulika nasi, namna ambavyo wewe unatuona katika mtazamo tofauti. Tunapokuwa wadhambi, unatuona kama watarajiwa wa ushindi dhidi ya dhambi. Jina lako Baba litukuzwe. Katika ibada ya leo, gusa moyo wangu, gusa moyo wa rafiki aliyehudhuria hapa, gusa moyo wa mtazamaji ambaye anafuatilia ibada hii ya leo. Ikiwa alikata tamaa na kujiona ya kuwa yeye hafai tena, kumbe wewe unamtazama kama mdhambi ambaye unakwenda kumpatia ushindi dhidi ya dhambi. Baba, fanya kitu katika maisha yetu. Somo la leo liweze kuleta tofauti kubwa katika maisha yetu. Shetani ambaye amekuwa akitamba na kutuambia kwamba sisi hatufai, tumetanga mbali sana, yani hatuwezi kubadilishwa. Leo tumegundua ya kwamba mbele zako wote tunafaa kupitia damu yako Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwa ajili ya wanafunzi. Inawezekana kuna ambaye alikata tamaa sana. Yesu, mtie nguvu. Hata yule ambaye uwezo wake akijipima kwa kuangalia matokeo anaona ya kwamba huenda Yesu umemuacha, huenda dhambi zake zimepelekea umuache, hivyo amekata tamaa. Leo Baba muamshe, leo Baba mjulishe ya kwamba wewe bado upo naye na unapigana, unapambana ukiwa naye, hivyo asikate tamaa.
Inawezekana pia kuna walimu, watumishi tulioko hapa. Inawezekana kuna ambaye amekata tamaa. Baba, ninakusihi katika jina lako Yesu Kristo, somo la leo liwe sababu ya kutuhuisha upya maisha yetu, kuhuisha upya moyo wetu wa utendaji mbele ya kazi yako uliyoiweka katika mabega yetu. Baba, ninakusihi leo, onekana kwa kila mmoja wetu, badilisha mitazamo yetu, tuangalie kama unavyoangalia, tuwaze kama unavyowaza, na wewe siku zote umesema unatuwazia mema. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, na wote wanaoamini tuseme amen.